With the Kenyan doctors.
Chama cha wataalam wa afya chini ya mwavuli wa kada 19 za wahudumu wa afya maarufu kama KHPS ni wa hivi karibuni kujiunga na mgomo wa wahudumu wa afya unaoendelea kote nchini. Hii ni baada ya mkutano wa siku ya Jumatatu na katibu wa Wizara ya Afya kukosa kutoa suluhisho ya masuala 17 wanayotaka yaangaziwe na wizara. Chama cha KHPS kinajumuisha wahandisi wa sekta ya afya, maafisa wa afya, maafisa wa rekodi za afya, maafisa wa mochari, wanasaikolojia miongoni mwa wengine. Miongoni mwa masuala wanayotaka yaangaziwe ni kuajiriwa kwa wahudumu wanagenzi, kuajiriwa kwa wahandisi zaidi ya masuala ama zaidi wa masuala ya afya, marupurupu ya hatari ya kazi na vilevile kupandishwa vyeo.
We gave a notice for demand that we should be listened to, we should be given dialogue like any other health workers. And we were invited today by the PS, but we were never attended to. The PS was here, the CS was around, none of them saw us. We were seen by MOH representative, and we are treated very casually. And for that purpose, we tell our members to continue sitting. Some of our issues are simple issues that can be flagged out. They are administrative, some of them they are policy issues. It's not a major issue that requires a checker, but I think the attention that we are given is like we are being neglected.
Acute shortage of these other cadres. We don't have professionals in the health facilities working. We have acute shortage of morticians. We have acute shortage of biomedical engineers, dental, physio, I mean, orthopedic technologies, oral health. We have radiographers. We have quite a lot of acute shortage, community health officers, and yet we are here talking about one cadre all the time, one cadre all the time. So today we are saying we want the Ministry of Health to prioritize employment of these other 19 cadres that have been left in limbo and left out to fight on their own.
Na shirika la madaktari wa wanyama limezindua mfumo